Ama kweli malipo ni hapa hapa duniani. Ona sasa kina mama Jeni wanavyoteseka. Walidhani wakinitesa mimi ndo maisha, yani mwisho wangu wa maisha umeishia hapo, na kwamba wao ndo wamefika, yani wametoka kimaisha, Mungu amewajalia kila kitu. Ona sasa wanavyopata shida. Watateswa na huyo mchawi mpaka wakome. Ila hata hivyo nawaonea huruma, japo walinitesa ila nawaonea huruma. Ila sina namna ya kuwasaidia. Wapambane tu na hali zao kwa kweli. Sasa sijui nimshirikishe Baba Jeni au niachane nayo. Hayanihusu bwana, ngoja niachane nayo. Eti cha usiku, na wewe pia unapata haya mauzauza ya humu ndani? Kama vile kuchoka, mwili unaumauma, yani kama umepigwa pigwa vile. Wewe unapata hivyo? Hem, nieleze. Maana kila nikisema nakuuliza nasahau. Du, mauzauza? Mimi ndo nakusikia wewe unayasema. Kwani ndo yapi hayo? Mbona sielewi? Mimi sijisikii chochote. Sasa sijui wenyewe mna shida gani. Ndiyo, kama nilivyokueleza. Au hujanielewa nini sasa? Na haya je, hamjayaona? Wewe cha usiku unanitishia mimi? We, ishia hapo hapo. Acha niende zangu, maana hata sikuelewi.
Huyu mwanamke sijui ameenda wapi. Mpaka saa hizi hajarudi. Ni usiku sasa inaenda saa 5. Sijui anaenda wapi na huyo ndugu yake. Yaani tangia huyo ndugu yake amekuja hapa, ni matatizo tu humu ndani. Mimi hata siwaelewi kabisa. Watakuwa wanafanya nini saa hizi huko barabarani sasa?
Baba Jeni, kulikoni? Mbona kama unaongea peke yako humu ndani? Kuna nini?
Acha kuniuliza maswali yasiyo na maana. Ulitaka niongee na nani? Eh? Kwanza niambie unatoka wapi saa hizi? Saa hivi ni usiku kabisa. Unatoka wapi mpaka mida hii hujafika nyumbani? Eh? Hivi ni akili hiyo kabisa?
Halafu we Baba Jeni, mimi si nimekwambia hapa sisi tunasumbuliwa humu ndani, lakini wewe hutaki kutusikiliza. Sasa mimi nimeamua, mimi na dada yangu tumeenda kutafuta suluhisho. Wewe si hutaki kutusaidia bwana? Acha tunyanyasike, acha yani tuhangaike wenyewe, maana sioni kama una msaada kwetu.
Kwa hiyo ndo mnataka kuniambia usiku huu ndo mmetoka kuhangaika, si ndio? Eh? Suluhisho gani hilo ambalo linatafuta usiku? Usinitanie wewe Mama Jeni. Nitakubamiza sasa hivi. Naomba uniambie mmetoka wapi? Mniambie mlikotoka. Tatizo nyinyi mnajifanya fanya tu hapa nyumbani. Hamjielewi. Mpaka yani hamjielewi, mkikaa na nani mtakaa kwa amani? Hata hamna amani kabisa na wadada wa watu. Sielewi kabisa.
Ndio hivyo, tumetoka kwa mtaalamu hapa. Dada kanipeleka kwa mtaalamu mmoja matata sana, na ametusaidia, ametupa na dawa. Lakini alichoniambia, siamini kabisa. Anatuambia kwamba huyu dada tunaishi naye ndio anayetufanya hivi humu ndani. Nahisi ni mchawi, ila mimi sijamwamini kabisa. Wewe unamuonaje? Eh? Eti anaweza kaa ni yeye? Hem, niambie na wewe baba. Baba Jeni niambie.
Yaani we mwanamke umeshaanza kurandaranda hadi kwa waganga wa kienyeji. Eh? Hivi umefikia wapi wewe? Mbona sikuelewi? Dadako ndo anayekupotosha sio? Eh? Unawaamini vipi hao waganga? Mshaanza kumuhisi mdada wa watu vibaya. Mbona Kidawa mmemfukuza kwa ajili ya ujinga ujinga? Haya, na huyu tena mtamfukuza, mtatafuta tena mwingine, mtamfukuza. Haya, mtaishi na nani sasa? Nani atakubali kuja kukaa hapa na kufukuzwa kila siku? Eh? Hivi nyie hamna akili kabisa. Kaa utulie ufikirie nini kinakufanya musikie hizo mikazi kazi mnayosema, mara miguu inauma, mara migongo, mara sijui nini. Fikirieni ni nini mmefanya kwanza.
Haina haja ya kuendelea kufikiria Baba Jeni. Tufikirie mara ngapi? Tumeshaita hadi wadada wanaoomba. Huyu rafiki yangu Rebecca yule anayeomba sana, naye amemuhisi huyo dada. Tukaamua tu kwenda kuhakikisha kwa huyo mganga. Ila nilikuwa nishajua kabisa nina wasiwasi na huyo dada. Ngoja nitaongea naye, nitamuuliza na ataniambia tu, subiri. Yaani mimi siwezi kukaa na mtu mjinga mjinga, mtu ambaye anatutesa ndani yangu. Namlipa mshahara na huyo huyo ndo ananitesa. Hapana kwa kweli, sio hapa kwangu.
Yaani wewe na dada yako na imani zenu za kishirikina pelekeni huko huko, msiniletee huo upumbavu kabisa. Sitaki kusikia katika nyumba yangu. Sawa, naomba nisisikie kabisa, nisisikie tena unaniambia hivyo vitu.
We cha usiku, ni mambo gani hayo unayotufanyia humu ndani? Eh? Nakuuliza, we ni nani na umetokea wapi? Umetumwa humu ndani? Eh? Kwa nini unatutesa namna hiyo? Eh?
Nijibu nakwambia, nijibu. Mama Jeni, mbona sikuelewi? Unaongea kwa mafumbo, sijui unamaanisha nini. Labda uniulize vizuri, sijakuelewa kabisa. Acha kunibabaisha we cha usiku, wewe ni mchawi. Mama, mimi sio mchawi. Umeniwazia nini hivyo lakini? Mama, kweli siamini kabisa. Mama, mimi sio mchawi. Lione kwanza. Mchawi mkubwa wewe, si umetumwa na nani? Huko ulikotoka utarudi na kwambia. Naomba uniambie vizuri, nani alikutuma uje kwenye nyumba yangu? Na umetokea wapi? Nitakupeleka huko kwa ulikotoka.
Jamani Mama Jeni, siamini kabisa kama umenituhumu namna hiyo. Mimi nakuahidi mimi sio mchawi kabisa. Kwa nini unanituhumu namna hiyo lakini? Kwa kitu ambacho sijafanya na hata sijui uchawi unahusika na nini. Sielewi kabisa. Kwetu hamna hata mtu mmoja ambaye ameshawahi kuwa mchawi. Nawasikiaga tu wachawi.
Tena naomba uache kujifanyisha wewe mwanaharamu mkubwa wewe usiye na haya. Unakuja nyumbani kwangu unaanza kuniroga. Nakuuliza nani kakutuma hujanijibu. Hujui nitakachokufanya wewe usiponijibu nani kakutuma. Naomba unijibu haraka.
Mama, kama umenichoka, naomba uniambie tu niondoke. Niondoke tu na kila kilicho changu. Kwa sababu siwezi kuvumilia hizi tuhuma kabisa. Yaani naumia sana moyoni. Sijawahi kuwa mchawi mimi na hata sijui uchawi unafanyika vipi. Kweli Mama Jeni unaniita mimi mchawi. Naumia sana. Bora tu uniambie niende kwetu. Nipe tu mshahara wangu niondoke. Niende tu nikazurure huko barabarani maana hata sina pa kwenda.
Embu muone, lione kwanza linavyojifanyisha, eti linajitia upole. Huna haya? Mtoto mdogo mchawi, si uchawi umetoa wapi? Au kakurithisha bibi yako? Yaani hapa kwangu umefika, hamna mtu mwenye tabia kama zako anakaa hapa kwangu. Yaani nitakufukuza hutaamini, nitakutupa huko nje na mshahara wako sikulipi usiponiambia ukweli.
Mama, mimi sijakudanganya. Huo ndio ukweli wangu. Sina ukweli mwingine wowote. Mimi siwezi kuwa hivyo mama. Nilikuja hapa kwa sababu nina shida. Nilikuwa hata sina pa kukaa. Nilikuwa natafuta kazi, ndio akaniona yule jirani yako akanisaidia. Leo hii unaniita mchawi mama. Yote ni maisha tu. Nilikuwa natafuta tu maisha nipate angalau pesa kidogo hata ya kuja kujitegemea hapo baadaye. Lakini leo hii ndio nishaitwa mchawi. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie mimi.
Umeamua kukomaa na uongo wako sio? Sasa subiri, kuna mtu mmoja tu ndo atakaye kuumbua. Huna lolote wewe, huna lolote nakwambia. Yaani utaumbuka nakwambia. Mungu wangu, hivi hawa wamenigunduaje? Mbona naona plani zangu zinafeli? Sijui nifanyeje. Itabidi nifiche mauchawi yangu mbali sana. Na itabidi niongee na bibi haraka aweze kunisaidia. Sitaki kuumbuka mimi. Da, itabidi nifanye kitu. Asije akaleta huyu mtu nikaumbuka kweli. La sivyo, hey, ngoja nijipange upya. Nitulie kama mwezi hivi bila kufanyia chochote. Nipigane tu na kazi zangu mwenyewe. Sitawafanyisha tena kazi. Pigo nitakalowapiga mwishoni na karibia kuondoka ndo atakaloona kwamba mimi ni mbaya au ni mtu wa aina gani. Subiri kwanza. Wewe cha usiku una nini wewe? Umepandwa na wazimu au? Mbona sikuelewi? Yaani uwezekani ukanikuta tu na kuanza kunishambulia shambulia, eh? Au kwa sababu unaniona na mwili mdogo. Tuheshimiane tafadhali. Yaani we Maria nilikuamini, lakini we ni boya tu. Huna lolote, mbea tu. Yaani umekaa kiumbea umbea kabisa. Najuta hata kukwambia. Nani aliyekutuma ukamwambia huyo shoga yako? Unaongelea vitu gani wewe? Mbona sikuelewi? So unakuja tu na kunipanikia hapa. Aha, nakupanikia siwe? Eh? Kwa hiyo hujui ulichofanya, si ndio? Yaani unadhani kwamba nisingegundua? Nishakwambia mimi ni namba ingine, hunijui vizuri. Najua hadi sehemu mlipokutana, hadi nani uliyemwambia najua. Kwa hiyo usijifanye hujui ninachokueleza hapa. Sawa eh? Bora tu niambie direct. Acha kuzunguka zunguka basi.
Si nilikwambia usimwambie mtu yoyote siri nililokupa? Na umeenda kumwambia nani? Na kwa sababu gani umeenda kumwambia? Eh? Nani kakutuma? Yaani wewe umenikasirisha sana. Una bahati ulinitafutia hii kazi, la sivyo ungenijua mimi ni nani. Yaani ungejuta kabisa kukutana na mimi ile siku. Samahani sana cha usiku. Samahani kwa kweli, niko chini ya miguu yako. Nilishindwa kuvumilia mwenzio. Sijawahi kusikia siri kama hiyo. Ndio maana nikamshirikisha yule rafiki yangu. Ila usijali, huyo rafiki yangu hana shida kabisa, hawezi kumwambia mtu yoyote. Kwa hiyo kuwa na amani kabisa, siri yetu wawili. Sasa hivi tumekuwa watu watatu, usijali. Yaani una bahati sana na nimekusamehe. Ukirudia ukimwambia tena mtu mwingine, cha moto utakiona. Umenisikia wewe? Cha moto utakiona. Na kama na urafiki uishe, sihitaji urafiki na wewe tena. Sawa?